Na ukienda kwa uchaguzi kuna uwezekano kwamba watashindwa ama watashinda. Lazima tu kuwa na possibility inside your head, lazima uelewe hiyo. Lakini ukisema kwa lazima nishinde, lazima nishinde, lazima nishinde, then why do we have elections? And ndiposa tunaambia Ruto kwamba aanze kujua kwamba unaweza kuwa president and the moment you subject yourself to an election, kuna possibility utaanguka kura. Hiyo tu iko tu, ajue tu namna hiyo. Kama hataki kuanguka, basi aseme mambo ya katiba tuweke chini, yeye atawale tu. But as long as anatafuta kura, naona anaenda Kisii, anaenda wapi, jana alikuwa Busia, anatafuta, mbona anatafuta kura? Kwa sababu anajua yeye hata kama anaongea, anajua ndani yake kwamba anaweza kuanguka kura. Na sisi ile coalition ambayo tumetengeneza, na mimi ningependa watu wetu muelewe vizuri. Wabukusu wakisema Natembeya lazima akuwe president. Wakikuyu waseme kwamba Riggy G lazima. Wakamba waseme lazima Kalonzo. Wakisii lazima mseme lazima ni Matiang'i. Kule kwa Jolo kule waseme lazima labda ni Orengo sio ama nani huko. Tunarudi kwa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika 1992. Ambayo tulikuwa na viongozi wetu wazuri kweli kweli. Lakini wanasimama wote kuwa marais, wanagawa kura zote. Mmoja anashinda na 33% anakuwa president. Unajua wakati huo kulikuwa na namba ya 50 plus 1, ilikuwa tu simple majority. Na akatawala tu miaka 10 tu with the minority. Kwa sababu kila mtu anajitakia. Naongea mambo ya multi-party, alikuwa 10 years kwa wakati wa multi-party. Ile nyingine jua ilikuwa ni KANU tu, ilikuwa tu ni KANU tu. Hata hakuanga na opponent. Yeah. Lakini ingine ya from 1992 tulimwachia tu miaka 10 kwa sababu ya kung'ang'ana, kung'ang'ana. Watu wetu hatutaki twende hapo. Because at the end of the day tutaanguka kura, tutaanguka kura, alafu naangalia back na kusema, "Ah, kumbe tungesupport mtu mmoja. Kwani tunakuwa washenzi aje?" Eh? Mimi nimesupport Sifuna. Kuna watu walikuwa wanatarajia tu sasa Wabukusu ndio wamekuwa wawili, sasa lazima wapinyane. Tupigane kabisa, huyu aende na kidogo, huyu aende na kidogo. Then at the end of the day we have lost. Inasaidia nini? Mnaanza kutusiwa, nyinyi mko wengi, hamwezi kupiga kura, hamwezi kufanya nini? Lakini saa hizi vile Ruto ameongoza Kenya, sisi kwa upinzani tuko united. Unajua nafikiri kwamba tutagawanyika, tuko united. Tukijaribu kupasuka hivi, ukikumbuka kwamba Ruto anaweza kuwa president tena, tunarudi tu pamoja. Maana akishinda atakuwa anatufinya one by, ataanza na Matiang'i atafinya, atakuja kwangu atafinya, hata huyu atafinywa, atafinywa separately. So we must win. Na sisi akipata kufinya sisi, atafinya nyinyi, alafu alete proposal kwamba Kenya ikuwe kama Uganda, ikuwe kama Rwanda, ikuwe kwamba president unaishi mpaka Mungu akuchukue. Na kwa sababu viongozi watakuwa wamefinywa, nyinyi mnasema "Yes, Your Excellency", mnapitisha katiba. Alafu ndio mtajua sasa hamjui.